Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao Simba wameweza kutoa burudani safi na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Wanamangusha, ambapo nyota ya Steven Desse Mukwala siku ya leo imeweza kung'aa kwa mchezaji huyu kuweza kuscore hat-trick. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na hat-trick ambayo ameipiga mchezaji Steven Desse Mukwala na kuweza kufikisha mabao 8 kunako ligi kuu ya NBC, like video yetu ili tuende sawa. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kufungua milango kwa kuweza kuscore bao la kwanza katika dakika ya 30 kupitia kwa mchezaji Steven Desse Mukwala akipokea cross safi iliyopigwa na David Kameta Duchu ambaye siku ya leo aliweza kuvivaa viatu vya Shomari Kapombe. Lakini kabla ya kwenda mapumziko tunashuhudia Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ambaye naye pia alikuwa na mchezo safi siku ya leo katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 aliweza kupiga cross, kisha Steven Desse Mukwala akaweza kupasia nyavu na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake kuashiria half time, Simba alikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili mnyama Simba msako ukawa ni ule ule. Katika dakika ya 56 mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala aliweza kustrike shuti kali, shuti hilo likaweza kupanguliwa na mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union kisha kutua katika miguu ya Steven Desse Mukwala, na Mukwala akaweza kuandika bao lake la tatu na kufikisha mabao 8 katika ligi kuu ya NBC, na Mukwala akaweza kuondoka na mpira leo mara baada ya kuscore hat-trick katika mchezo ambao Simba walikuwa wakihitaji alama 3 kuelekea katika mchezo wao wa Kariakoo Derby. Fahamu mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu inayoongoza ni Young Africans ambao wao wamecheza michezo 22 wakishinda michezo 19, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 49 wakiwa na pointi 58. Katika nafasi ya pili wako Simba ambao wamecheza idadi ndogo ya michezo wakicheza michezo 21 wakishinda mechi 17, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 8, goal difference mabao 38 wakiwa na pointi 54 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na klabu ya soka Young Africans ni tofauti ya alama 4. Kumbuka kituo kinachofuatia ni mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Mkwakwani Tanga kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe ameweza kupiga kijembe kizito. Ali Kamwe anasemaje? Anasema hivi, pira la Abdalla na Dula limekamilika. Akaweza kumposti mchezaji Pacome Zouzoua kisha akaambatanisha na ujumbe mwingine unaosema hivi, hakuwepo hiyo jana, tunakumbushana tu, sio kwa ubaya wala nini. Huyu ni Ali Kamwe akituma kijembe kizito Simba Sports Club, kwa sababu tumeshuhudia klabu ya soka Yanga siku ya jana waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka Pamba Jiji na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na mchezaji Pacome Zouzoua kuweza kucheza. Kwa hiyo anakumbusha Simba Pacome atakuwepo. Ikumbukwe mchezo unaofuatia ni mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Ndio hivyo Ali Kamwe anawakumbusha Pacome atakuwepo. Kwa hiyo mechi hiyo itakwenda kuwa miongoni mwa mechi bora, huku Pacome huku Elie Mpanzu ambaye ameonekana kuwaka. Nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho amekisema ndugu Ali Kamwe? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako.